Aya inayofuata Allah akasema, am hasibtum an tutraku, au nyinyi waumini mnadhania mtaachwa tu hivi hivi? Muumini anatamani, madam mimi nimemwamini Mungu, ibada ninafanya, basi aishi hapa kama malaika, asipatwe na tatizo, asipewe mtihani. Na si kanuni hiyo ya kimaumbile. Hata mitume wametahiniwa kwa mitihani migumu, mikubwa na migumu. Sasa nyinyi waumini mnapewa amri nyingine, mnaziona ngumu, mnazikomalia. Am hasibtum, au mnadhania, an tutraku, baada ya kusema tumeamini, mnadhania mtaachwa tu hivi hivi. Am hasibtum, au mnadhania, an tutraku, kwamba baada ya imani yenu mtaachwa tu hivi hivi, mtunzwe kama mayai. Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, kabla Allah hajawathibitisha wale waliopambana miongoni mwenu. Kila ukisema una imani na imani yako ikionekana ni kubwa, ndio mitihani yako inakuwa ni mikubwa kwa mujibu wa kiwango cha imani yako. Yubtala nasu ala qadri imanihim, watu siku zote duniani hupewa mitihani kwa kadiri ya kiwango chao cha imani. Kadiri ukiwa na imani kubwa zaidi, na mitihani yako ndio inakuwa mikubwa. Nyinyi mnasoma shule, kadiri ukienda kwenye mabanda ya juu zaidi, mitihani yako ndio inakuwa mikubwa kwa mujibu wa level ya elimu yako. Huwezi kuwa uko form 4 ukapewa mtihani wa darasa la 6 kwa mujarradi wa kwamba keshapewa mtihani. Hapana, utapewa mtihani kwa level yako ya ufahamu, elimu ulionayo. Na ukienda chuo kikuu hupewi mtihani wa form 6. Kadiri ukiwa uko juu na mitihani yako inakuwa ya juu kwa mujibu wa kiwango chako. Sasa nyinyi mnakuwa maagizo mengine mnayakomalia, mnayashupalia, hampendi. Am hasibtum an tutraku, au mnadhania mtaachwa tu kwa sababu ndo mshaamini. Munqati'atun bimaana am munqati'a, am ni maneno yanayojitegemea, bimaana maana yake bal, lakini nyinyi. Hiyo am maana yake bal, lakini nyinyi, hasibtum, munadhania, antuturaku, madamu mshaamini na ibada mnafanya, mnadhania muachwe tu hivi hivi, msipewe tena usumbufu wowote. Walhamzatu, na hiyo hamza, ai bal ahasibtum, lakini nyinyi tuseme ndo mnadhania. Hiyo hamza ni ya kuulizia swali. Ya maashara almu'minin, enyi waumini, munadhania an tutraku, baada ya kuamini kwenu muachwe tu, mueluzi tu hivi hivi, bighairi mtihani, bila ya kupewa mtihani wowote. Maisha hayako hivyo. Wabtilaun, au kupewa jaribio lolote. Huwezi kuwa upgraded ukapandishwa daraja kama hujapewa mtihani husika. Hata jeshini unaanza na hamna kitu, unaingia kozi ile ya depo, recruitment course, lakini ukitaka kupewa ule ukoplo lazima kuna kozi uende tena uifaulu, ndo cheti chako kitakuwa kizuri, renki itapanda, maslahi yataongezeka. Na ukitaka kuvua zile tepe mbili uongeze ya tatu, lazima uende kozi. Na kozi si lele mama, haswa ya jeshi. Kozi sio mchezo. Sasa uende kozi, ufaulu kozi, ndo utapata maslahi, cheo kitapanda na maslahi yataongezeka mpaka utafikia cheo chochote alichokukadiria Allah. Lakini mitihani ya ukozi ni lazima, na imani ni hivyo hivyo. Hupandishwi daraja kama hujapewa mtihani husika wa kukupandisha daraja. Lazima upewe mtihani.
Na inatakiwa ufaulu huo mtihani ndo unapanda daraja yako. Ukipewa mtihani ikawa ndo sababu ya kufeli, unashuka, unashuka. Kwa hiyo mnadhania mtaachwa tu kwa sababu mmeamini, bighairi mtihanin wala ibtilain, bila ya kupewa mtihani au majaribio. Yu'rafu sadiqu minkum, hii mitihani na majaribio inatumika makusudi kwa kumtambulisha aliye mkweli miongoni mwenu. Wanaodai imani ni wengi, lakini hii mitihani siri yake, huyu ni muumini kweli. Sasa lile jaribio likija lina prove huyu kweli kakomaa, yuko vizuri. Sasa mtakaa tu msichujwe bila ya kupewa mitihani ambayo yurafu sadiqu minkum, kwa mitihani hiyo atajulikana aliye muumini kweli miongoni mwenu, fi dinihi, kwenye dini yake. Huyu ni mwanadini kweli, ana imani, anampenda Mola wake, anampenda mtume wake, anawajibika ipasavyo. Minal kadhibi, atofautishwe aliye mkweli kutokana na aliye muongo. Huyu si muumini. Mchana mtu, jioni shehe anasomesha msikitini, usiku anageuka mbwa huyu. Ana sehemu sehemu mwenyewe anaenda huko, anaambiwa anakalia kiti cha dhahabu, ndo bosi wao giningi. Tofauti. Mitihani inakuja kuwa sort out watu hapa hapa duniani. Ni nani mkweli, nani daraja yake ya juu, nani wa chini yake, nani yuko watatu yake. Kama vile shuleni mnavyofanya mitihani, na kwenye imani Allah huwa anafanya hivyo. Mitihani ina maana yake. Bal antum tahsibuna au bal ahasibtum ya ma'shara almu'minin, lakini tuseme ndo mnadhania nyinyi waumini, antuturaku, baada ya imani yenu muachwe tu hivi hivi, bighairi mtihanin wa ibtilain, bila ya mtihani na kupewa testi ndogo ndogo. Yuhrafu sadiqu minkum, ili ajulikane mkweli miongoni mwenu, fi dinihi, katika dini yake, minalkadhibi fihi, atafautike na yule aliyekuwa muongo kwenye imani na dini yake. Walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum, na mnafikiri msipewe mitihani wakati Allah hajawatambulisha waliofanya jihadi miongoni mwenu. Vyote hivi mnavyoagizwa mfanye vinakufanyeni mtofautiane kwenye daraja zenu, kwenye gredi zenu na nafasi zenu mtakazokwenda kulipwa siku ya malipo. Kwa nini msipewe mitihani? Walamma ya'lamillahu, kabla hajawatambulisha Allah, alladhina jahadu minkum, wale walioshiriki jihadi miongoni mwenu, waliofanya juhudi maalum ya kuipigania hii dini. Wengine wamo ndani ya dini, lakini hiyo dini ni hasimu wao, hawaipendi, lakini hamuwajui. Na wengine wanafanya kile wanachokifanya kwa imani safi na mapenzi ya kumpenda Mola wao na kutaka kupanda daraja zao. Wanafanya kitu ambacho wanatarajia kesho kikawaweke mahala pazuri. Hawa watu wako tofauti, anayefanya kwa malengo na anayefanya basi tu kwa ushabiki tofauti. Walhalu annahu, muache tu hivi hivi, hali ya kuwa ni kwamba lam yatabayyan almujahidu minkum min ghairihi, hawajatofautishwa bado wale wanaofanya juhudi ya dhati miongoni mwenu na wale wazembe ambao hawapendi na hawafanyi juhudi yoyote. Walmuradu bililmi, na makusudio ya hii elimu hapa sio kwamba Allah hawajui waja wake mpaka awafanyie mitihani, yeye anajua, lakini elimu hii sisi wenyewe tutajuana yakitokea mambo. Hata na kiongozi ule mtume, kuna watu walikuwa hawajui siri zao. Kwa hii mitihani ndio yeye akawa na knowledge ya kuweza kuwatofautisha watu, na anapotoa majukumu akawa na ujuzi wa kusema jukumu hili linamfaa fulani na fulani halimfai. Kwa kupitia hii mitihani, na yeye pia kiongozi alikuwa kuna msaada anapata kuwatofautisha watu wanaowaongoza na kuwajua misimamo yao. Huyu tulikuwa tunamdhania kheri, kumbe si katika sisi.
Huyu tulikuwa tunategemea atafanya vizuri kwenye suala fulani, kumbe haliwezi. Huyu tulikuwa tunategemea hivi, kumbe iko vingine. Kwa kupitia mitihani ndo tunajuana. Nafahamiana eh? Kwa kupitia mitihani sisi wenyewe ndo tunajuana, sio Allah. Allah toka hapo anajua. Kwa hiyo yeye akiileta hiyo mitihani anatusaidia sisi kujuana. Huyu ndiye, huyu siye, huyu dhamana hii anaiweza, huyu haiwezi, msimpe dhamana hii. Kamtafuteni fulani yuko mahala fulani apewe. Wakati mwingine mtu anaagiziwa hayupo, niitieni fulani, anapewa jukumu ambaye huyu kwa kazi hii anakuwa ndiye anayeiweza zaidi kuliko wote. The most competent person anaitwa na anapewa jukumu husika ambalo yeye ndo analiweza vizuri zaidi kuliko wengine. Sio kama tunavyofanya sisi, mwenzetu mwanamaskani huyo mchukue mpe udaktari, daktari wala hajui hiyo fani alimradi awekwe tu pahala. Sio hivyo. Mitihani ni muhimu. Walmuradu, na makusudio, bila ilmi ya hii elimu aliyoitaja Allah hapa, wala ma ya'lamillahu, ilmu dhuhuri ni elimu ya kuthibitisha vitu vidhihiri vile vilivyo. Hii huwasaidia watu, sio yeye. La ilma khafa, sio elimu ya kitu ambacho kimejificha. Allah anajua vilivyofichikana. Sasa hivyo vilivyofichikana hivyo, Allah akileta mitihani huwa anavitibua, vinadhihiri kwenye ufahamu mdogo wa viumbe. Viumbe wenyewe wanapata kujuana. Fa innahu ta'ala ya'lamu dhalika ghaiban, Allah anajua vilivyofichikana, yeye ndo mwenye elimu ya ghaibu, lakini binadamu hakuna mwenye elimu ya ghaibu. Kwa hiyo Allah hufanya vitu miongoni mwetu vikatusaidia wenyewe kufahamiana na tukaweza kufanya mambo yetu kwa weledi zaidi. Faarada, kwa hiyo Allah alichokitaka kwa kupitia mitihani aliyoifanya, na mitihani mingine migumu kama hiyo kuambiwa mpigane vita, shughuli inakuwa. Kwa hiyo faarada idhara ma alima, Allah alitaka kuyadhihirisha yale ambayo yeye anayajua, sisi hatuyajui. Kwani malaika si walikaa na Ibilisi miaka mingi mbinguni, binadamu hajaumbwa, na alikuwa mchapa ibada vizuri tu Ibilisi, kapewa majina mazuri kila mbingu. Allah alipotaka kuyafichua yaliyomo ndani ya nafsi ya Ibilisi, si mnaona mtihani aliofanya? Kasema, ninaumba kiumbe atakuwa ni khalifa wangu ardhini, nikimkamilisha na nikamwekea roho, nyote mpeni heshima. Mmeaona yalivyofichuka yaliyomo ndani ya nafsi ya Ibilisi. Kwa hiyo viumbe hata malaika walikuwa hawaujui undani wa Ibilisi, walimuona kwa mazingira ya kule walivyokuwa wanaishi naye, ni mchapa ibada tu, mwema sana, kanyoka. Kumbe aliyemuumba anajua kapinda. Sasa hawa watajuaje kuwa huyu kapinda? Ndo kafanya ule mtihani, kikadhihiri kilichokuwa kimejificha. Kwa hiyo kwenye maisha yetu yote tunayoishi, haya ndiyo ambayo Allah anatufanyia. Mitihani yote inayojitokeza ni msaada kwetu sisi wenyewe. Yeye mwenyewe Allah anajua kila kitu kabla hakijafanyika. Faarada Allahu, kwa hiyo Allah alitaka idhara maalima, kukidhihirisha kile ambacho yeye anakijua, liujaza ala al-amali, ili watendaji sasa baada ya hiyo mitihani kile watakachokwenda nacho waje walipwe kwa mujibu wa walivyofanya. Na siku ya malipo kutakuwa na maajabu. Inawezekana mtu wa kheri mwema, mwalimu, imamu, mwalimu, shekhe akahukumiwa kwenda motoni, watu wote wakashangaa. Wengine watasema mimi nimeingia kwenye Uislamu kwa sababu ya huyu, mbona leo anahukumiwa hivi sasa? Picha gani inajengeka hapo? Allah dhalimu, juhudi yote aliyoifanya huyu, alafu anakwenda kumpeleka katika adhabu. Kwa hiyo ithbati itatolewa kwamba huyu hakuwa kama hivyo mnavyomfikiria, alikuwa tofauti.
Na inawezekana mtu mbaya kabisa, siku alipokufa watu walishukuru duniani, alhamdulillah, bora lilivyoondoka. Siku ya Kiyama mkaambiwa anaenda peponi, tena Firdausil A'la, mkashangaa, na hili nalo hilo hilo linaenda peponi, kwa sababu nyinyi mlishuhudia mengi katika aliyoyafanya, lakini hamkujua siri ya toba yake na Mola wake na alivyomalizia mwisho katika umri wake. Hamjui kwamba kumbe alijirekebisha akasamehewa, akamalizia vizuri. Kwa hiyo haya ndiyo yanayojiri kwenye maisha yetu ya kila siku. Unaweza akahukumiwa mtu jambo, wala hukumu hiyo haikumuhusu, akadhaniwa mtu jambo, kumbe sivyo kiuhalisia alivyo. Kwa hiyo Allah huleta mitihani ili yale yaliyofichikana katika ilmu yake angalau mengine yajitokeze yatusaidie sisi. Am hasibtum, au mnadhania, an tutraku, mtaachwa tu hivi hivi. Walamma ya'lamillahu, kabla Allah hajayatambulisha, alladhina jahadu minkum, hajawatambulisha wale waliofanya jihadi miongoni mwenu, waliojitahidi katika kuipigania dini. Walam yattakhidhu min duni llahi wala rasulihi wala almu'minina walija. Mnadhania asilete mitihani ya kuwatofautisha watu kabla Allah hajawatambulisha mkajuana wenyewe waliofanya jihadi miongoni mwenu na wale waliokuwa wakweli katika imani, bimaana walam yattakhidhu min duni llahi, hawakujifanyia badala ya Allah, wala rasulihi, wala hawakujifanyia badala ya mtume wake, wala almu'minina, na wale ambao hawakujifanyia badala ya waumini walija, rafiki mwandani waliyemshiba. Analeta mitihani ya kuthibitisha waumini wa kweli. Muumini wa kweli walii wake ni Allah, mtume wake na waumini wenziwe. Lakini kwenye jamii pana ya waumini kuna watu mapenzi yao makubwa yako kwa wale maadui wa Allah, maadui wa mtume na maadui wa waumini. Yeye Muislamu lakini anawapenda maadui wa Uislamu na wa Waislamu. Kwa hiyo Allah anasema mitihani ikija ina makusudio mengi, miongoni mwa hayo ni haya. Mkijuana huyu ni mwenzetu kweli, basi inakuwa raha. Lakini kuvangalia watu ambao sio wa kweli, mashaka inakuwa. Yani maana yake walhalu annahu lam yatabayyan, muachwe hivi hivi hali ya kuwa hawajabainishwa miongoni mwenu. Almujahidu minkum, aliyeshiriki jihadi miongoni mwenu, min ghairihi, akitofautishwa na asiyeshiriki jihadi. Yule anayetaka dini iwe juu na mwingine anasema sisi dini hatuna haja nayo, hatuitaki, tunataka ubepari, tunataka Ukristo, tunataka Ubuda, tunataka mila zetu tu za jadi, tunataka uchawi ndo utawale, tunataka hivi. Watu wana makando kando yao mengi, mitihani ndo inawatofautisha. Walmuradu bililmi, na muradi wa hiyo ilmu iliyotajwa hapo, ilmu dhuhuri, ni elimu ya kutokezesha yale yanayojificha. La ilma khafa, sio elimu ya ghaibu iliyojificha, elimu ya kwamba haya mambo yaliyo sirini yatokeze practically, tuwe tunayaona, tuwe tunayajua. Fa innahu ta'ala ya'lamu dhalika ghaiban, Allah anayajua yaliyofichikana bila ya kudhihirishwa. Fa arada idhahara ma alima, alitaka Allah ayadhihirishe yale anayoyajua yeye yaliyomo nyoyoni mwa viumbe wake, liujaza ala al-amali, ili watu waje walipwe kwa mujibu wa walivyokuwa wanafanya. Walam yattakhidhu min duni llahi wala rasulihi wala almu'minina walija, akae tu asikupeni mitihani kabla hajawatambulisha watu ambao walikuwa ni waumini kweli, hawajajifanyia rafiki badala ya Allah na mtume wake na waumini wenzao. Anataka awathibitishe waliokuwa waumini wa kweli. Hana rafiki aliyemweka moyoni anayekinzana na Allah na mtume na waumini wa kweli. Jahadu fi sabilillahi, Anataka Allah awathibitishe watu waliofanya juhudi mwisho wa uwezo wao wa kuipigania dini ya Allah. Walam yattakhidhu, na walipofanya hivyo kuipigania dini hawakujifanyia bitanatan, mwandani, mpenzi, mshauri wa auliaa au marafiki, minal mushrikina, katika washirikina. Mwingine ni Muislamu lakini mapenzi yake yote yako kwa washirikina, ushirikiano wake anatoa kwa washirikina, lakini anajidai Muislamu. Yufshuna ilaihim asrarahum, ni Waislamu lakini wanachokipata kwenye Uislamu wanatoa siri za Waislamu kuwapelekea washirikina, maadui wa Uislamu. Sasa mitihani hujitokeza, ukaona watu wanafanya mambo kama haya. Huyu mwenzetu kavujisha siri, huyu mwenzetu anashiriki vikao vya wale jamaa, sijui wanamtumiaje. Huyu mwenzetu sasa, huyu akiwa ndume la kuili, tukimjua tutachukua tahadhari naye. Anatoa siri za Waislamu. Ndio hiyo mitihani anataka Allah mdhihiri, idhihiri, muwajue, mujuane kwamba kuna watu wanavujisha siri zenu za usalama wenu, akazitoa kwa adui. Wayualunahum min duni almu'minin, wanawafanya wale washirikina maadui wa Uislamu ndio aulia badala ya Waislamu wenzao. Muislamu anaweza akamsaliti akamponza akaingia kubaya kwa sababu anayojua mwenyewe. Walgharadu min alaya, makusudio ya aya hii, anna Allah ta'ala, hakika Allah mtukufu, la yatruku nnasa, hawaachi watu. Allah hatuachi duna tamhisin, pasi na kutupambanua. Anatokezea tu mambo yakatupambanua. Yadhharu fihi tayyib, kwenye huo upambanuzi wa Allah huwa anadhihiri kwenye macho ya jamii mtu mwema mzuri, min alkhabithi, akatofautika na yule mtu mbaya khabithi. Inakuja mitihani inatubagua, kila mmoja huonekana pale alipootea, kumbe huyu wa huku, huyu ukimweka position hii hachezi vizuri. Sasa anaiweza hii position yule kule ndo anaweza kucheza hapa. Mitihani ndo inafanya kazi hiyo. Wallahu khabirun bima ta'malun. Aya imemalizia kwa kusema Allah anajua yote mnayoyafanya. Khabirun bimaana he is aware, anafahamu kila kitu, juu chini, chini juu, ndani nje, nje ndani. Wallahu khabirun bima ta'malun, ay ya'lamu jamia a'malikum, Allah anajua matendo yenu yote. La yakhfa alayhi shay'un minha, hakuna chochote katika matendo yenu ambacho mbele ya Allah kinakuwa kimejificha hakijui. Allah anajua kila kitu, lakini anayoyafanya yanayojitokeza kwetu ni kwa ajili ya manufaa yetu wenyewe, ni msaada kwetu wenyewe. Kutokana na muda tuweke hapo inshallah. Narudia tena mara moja aya tulizozisoma neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ala tukatiluna qauman, hivyo nyinyi hamtaki kupigana na hawa watu. Kwa nini musipigane na hawa watu? Nakasu aimanahum, ambao wametingua yamini zao, wamevunja mikataba. Wahamu bikhiraji rasuli, na wameazimia hasa makusudi kumtimua mtume mjini kwao alipozaliwa. Wahum badaukum awwala marra, na kwenye suala hili wao ndo waliochokoza kwa mara ya kwanza tangu mlipokatibiana, wao ndo wamevunja mkataba. Kwa hiyo mna haki ya kulipiza. Kwa nini msipigane nao? Atakhshawnahum, ndo mnawaogopa? Fallahu ahaqu an takhshawhu, kama ni suala la woga kwa hapa Allah ndo mumuogope zaidi. Allah ndo anastahiki mumuogope, maana msipotekeleza agizo lake anaenda na nyinyi. Msiwaogope watu, Fallahu ahaqu an takhshawhu, hapa Allah ndo anastahiki mumwogope zaidi. In kuntum mu'minin, kama ni kweli nyinyi waumini, kama mnavyodai, kama mnadai imani, hapa muogopeni Allah, msiwaogope watu. Qatiluhum, piganeni nao. Amri sasa hiyo hiyo ya juu ilikuwa kama ni advertisement. Sasa amri moja kwa moja inakuja, qatiluhum, piganeni nao. The reason behind, yuadhibuhum Allahu biaidikum, Allah anawaadhibu kwa kupitia mikono yenu. Kapanga awatie adabu kwa kukutumieni nyinyi, piganeni nao. Wayukhzihim, alafu anataka awape khizaya, wanajiona wako topu, wako juu, anataka awadhalilishe. Wayansurukum alaihim, alafu siku nyingi wanawadhalilisha nyinyi. Allah anataka akupeni nyinyi nusra dhidi yao, nyinyi muwe juu, wao wawe chini. Watajua kama shubiri mchuzi au vipi. Jengine, wayashfi sudura qaumin mu'minin, amri hii ya kupigana nao Allah anataka aponye nyoyo za waumini, aondoshe yale mambo yanayowasumbua, waishi kwa furaha na amani. Wayudhhibu ghaidha qulubihim, na Allah anataka aondoe yale mafundo yaliyomo nyoyoni mwao waumini, ya woga, simanzi, chuki. Wayatubu Allahu ala man yasha. Na upande wa pili wa hao maadui zenu pia kuna fursa Allah akatoa kwa kutumia agizo hili. Wayatubu Allahu ala man yasha, Allah anataka akubali toba za makafiri wale anaotaka kukubali toba zao. Watakaokubali kusalimu amri, Allah atawasamehe yote walioyafanya. Wallahu alimun hakim, na Allah ni mwenye elimu na ana hikma katika kufanya mambo yake. Am hasibtum, au ndo mnadhania, an tutraku, kwa sababu mmeamini muachwe tu hivi hivi mule bata. Hapa sio mahala pa kula bata, hapa duniani mahala pa kazi. Malipo ya kazi yenu huko ndo mtakakoenda kutumia. Am hasibtum an tutraku, lakini nyewe mnadhania baada ya kuamini muachwe tu hivi hivi, msishughulishwe. Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, wala Allah hajawatambulisha waliokuwa wapambanaji kweli miongoni mwenu. Walam yattakhidhu min duni llahi wala rasulihi wala almu'minina walija, hajawatofautisha Allah waumini wa kweli ambao hawajajifanyia rafiki badala ya Allah na mtume wake na waumini wenzao. Kwa hiyo wewe kama ni mu'min alafu una urafiki na maadui wa waumini, mitihani ya Allah itakuumbua. Walija ni mtu yule ambaye umemweka moyoni, agizo lake kwako sharia, anakutuma, anakuamrisha, anakushauri na unasikiliza ushauri wake, kipaumbele chako, jembe lako. Sasa kwa muumini majembe yake yanatakiwa ya Allah, mtume na waumini wenziwe. Hatakiwi muumini kutengeneza uadui na muumini mwenziwe. Unamchukiaje sasa mwenzio na mnacheza timu moja? Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah anayajua yote mnayoyafanya. Tunaweka aya ya 16 hapo leo. Allahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.